Waheshimiwa, nitumie fursa hii tu kusisitiza jambo moja ambayo ni kuhusu sensa ya watu na makazi. Sensa ya watu na makazi iko karibu sana. Ukitazama kusikia ile tarehe 23 unaweza kuifikiri iko mbali sana, lakini almost tumebakiza wiki moja tunaingia kwenye sensa. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote tushirikiane, tushiriki kwenye sensa, kwa sababu sensa ya watu na makazi ndio inayoifanya serikali kupanga mipango na mikakati ya jinsi gani ya kuhudumia wananchi. Na Mheshimiwa Rais muda wote amekuwa anazungumza, na nia ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha na kuwatambua na kuwaokoa Watanzania wake maskini. Nimepata nafasi ya kujadiliana na General, lakini jana nilikuwa nasikiliza kwenye vyombo vya habari wakati akiongea, Mheshimiwa Rais ameahidi kujenga vyumba 28,000 vya madarasa. Sasa na hataki kuona tena wananchi wake wanahangaika, na sisi hatuna zawadi nzuri ya kumpa kuliko kujitokeza tarehe 23 kwenda kuhesabiwa. Na ninaomba tukumbuke baadhi ya namba, tuikumbuke tarehe 23 ambayo ndo siku ambayo tunatakiwa kwenda kuhesabiwa, lakini tukumbuke namba 8 ambayo ndo mwezi tutakao kwenda kuhesabiwa, mwaka ni 2022. Tukumbuke namba 351, hiyo ndo sheria ambayo iliweka zoezi la sensa. Kwa hiyo sensa ni zoezi ambalo liko kisheria. Lakini tunayo namba 6 ambayo sensa ya mwaka huu ni sensa ya 6 kufanyika. Kwa hiyo niwaombe sana sana tushirikiane katika kukamilisha zoezi la sensa.